Waandishi wa habari huko nchini Urusi katika mkutano wao na rais wa Urusi Vladimir Putin wamemuuliza juu ya uwezekano wa kutuma kwa mfumo wa kuzuia makombora wa THAAD wa nchini Marekani huko nchini Ukraine. Lakini katika majibu yake, rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwamba hana wasiwasi kuhusu uwezekano wa kutuma kwa mfumo wa kujilinda wa makombora wa THAAD uliotengenezwa Marekani kama utafika hadi nchini Ukraine. Anasema ikiwa Wamarekani wataamua kuisambaza, wacha wafanye hivyo. Wacha wafanye hivyo, na tutawauliza wapambanaji wetu huko Ukraine watuambie ni suluhisho gani la hali ya juu inayoweza kutumika huko, alisema katika mkutano huo na waandishi wa habari. Kuna wanajeshi wetu huko nchini Ukraine, kuna watu wetu wengi sana nchini Ukraine ambao wanatambua kila kitu kinachoendelea, wanataka kuikomboa nchi yao kutoka kwa unazi mamboleo, na Urusi inadumisha uhusiano nao. Pia alibainisha kuwa mifumo ya THAAD inaendana na mifumo ya makombora ya S-400 ya Urusi, ingawa Patriot, mfumo wa ulinzi wa anga, unaweza kulinganishwa na S-300 ya Urusi. Mfumo wa THAAD uko sawa na S-400 aina ya S-400 ya chini kabisa. Rais pia alikumbuka kuwa Moscow iliwahi kuomba Washington isipeleke mifumo yake ya ulinzi wa makombora ili kuiepusha Urusi kutokana na kutengeneza zana za kukabiliana nalo, lakini hilo halikufanywa. Tumefanya mambo mengi kuunda mfumo wa kombora la kupenya, Putin alisema, na kwa mtazamo wa walipa kodi wa Marekani, hii inakuwa habari nyingine na jitihada ya gharama kubwa ambayo haichangii sana kuhakikisha usalama wa nchi yao. Hayo ni maneno ya rais wa Urusi Vladimir Putin akieleza juu ya kupelekwa kwa makombora ya THAAD nchini Ukraine ikiwa Marekani itaamua kufanya hivyo kama ilivyopeleka makombora ya ATACMS nchini humo. Basi nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.